Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni mtatu mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mpenzi wa Juma Jux, namzungumzia Karen. Karen bana na Jux inaonekana sasa hivi wawili hawa wamepatana kweli kweli. Yaani penzi lao halina makiki, na watu wanasema kwamba ukitaka penzi liweze kudumu basi lisiwe linaongelewa sana kivile, yani lisiwe linaongelewa sana. Ukiongelea sasa Juma Jux pamoja na huyu mwanamke ni kama vile wamepoa kweli kweli, wamepoa, manake pia inaweza kasaidia penzi lao likadumu sana. Lakini ile penzi ambalo linakuwa linaongelewa mara kwa mara, huyu kaongea hiki, mara huyu kaenda vile, mara kakanyaga kushoto, mara karudi kulia, basi mapenzi ya hivyo mara nyingi yanakuwa hayadumu. Lakini ila penzi la Juma Jux pamoja na Karen mimi naliona linafika mbali zaidi kwa sababu hawatengenezi kiki zozote za kipuzi kuhakikisha penzi lao linaendelea au linasonga mbele, linaenda mjini. Hapana. Toka Jux amemtambulisha rasmi kwamba huyu ni mpenzi wake na kila mmoja akajua, wameshapoa kabisa, wamepoa, hawana makuu kabisa. Sasa mwanamke huyu ambaye ni Karen ameweza kuposti hapa taarifa kwenye page yake ya Instagram kwenye story akimshukuru mpenzi wake ambaye ni Juma Jux kwa kumjali kwamba mwanamke bana alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa, kikweli alikuwa anajisikia vibaya, kikapelekea hadi mume wake ambaye ni mpenzi wake pia Juma Jux akashindwa kulala vizuri kwa sababu mwanamke wake alikuwa anaumwa. Ikafikia mpaka hatua akawa na cancel baadhi ya shows, akawa anailisha kwa sababu ya mpenzi wake aweze kumtekea, aweze kumjali. Akasema licha yote hayo yote, lakini bado anaendelea kunionyesha upendo wa hali ya juu sana. Akamwambia kwamba nakupenda sana Juma Jux, nakupenda kweli kweli. Yeye anasema kwamba dear boyfriend, thank you for taking care of me. Pale ambapo nilikuwa naumwa, wewe pia hukuweza kulala and sometimes ulikuwa na cancer na kupostpone kazi zako ili tu uweze kunijali mimi. Licha ya yote still umenionyesha upendo na ukarimu wa hali ya juu sana na muda wote na kunifikiria mimi. Nakupenda sana Juma Jux. Huyo ni Karen akiandika ujumbe kwenda kwa mpenzi wake Juma Jux kwamba umeweza kunijali na kunionyesha kunikea kweli kweli. Kwa hiyo mimi na kurudishia upendo kwako. Huyu hapa sasa kama Karen Bujulu amshukuru mpenzi wake Jux kwa kumkea na kumjali kipindi alichokuwa anaumwa. Kwa hiyo anamshukuru kweli kweli, kipindi ambacho alikuwa anaumwa, basi Juma Jux akawa karibu na huyu mwanamke wake na kuonyesha ni jinsi gani anamjali na kumpenda. Wasema haya ndio mahaba ndindindi. Kutana sasa na bae wake huyu nyau anasoma hii comment, walai hujui kukea. Wasema kwamba kuna huyu dada ambaye yuko proud sana mwanaume wake, alafu kuna mimi hapa ambaye nikilipigia lijitu simu nilijulie hali linakwambia nimelala, acha kelele. I say nyie nateseka sana. Siku nikipata mtu akanipenda kwa dhati, anithamini, anijali, kuwa proud na mie, kwa kweli mimi nitatangaza dunia nzima ijue kuwa ninapendwa. Wasema hilo jina lake halisi la Juma hapo mwisho sijapenda. Kwa lazima amshukuru Insta, si angemaliza naye tu kwake face to face. Kwa nini hadi ya post Insta jamani? Ya nini yote? Wasema apewe mimba sasa ndo tumechoka. Wasema natamani kusikia nakupenda jamani, mimi pia natamani kuambiwa hivyo hivyo na mpenzi wangu, lakini sasa ndo hivyo kumpata imekuwa ni kipengele. Wasema kwamba nitaumia sana kama kaka yetu huyo dada alimfriend zone, dad me I want to part, licha ya hali yote ya kudai ni star na hakuwa anatimiza ubaharia. Wasema natamani kusikia nikiambiwa na kupenda Aston, lakini pia natamani kusikia huyu mwanamke ni mjamzito. Juma Jux huwa anafeli wapi? Labda kama alikuwa anaumwa tumbo la mimba, lakini kama anaumwa tu kawaida, Jux anafeli sana. Unakaa na mwanamke muda mrefu halafu haumbebeshi mimba, wanakuja wahuni wanabebesha mimba chapu. Vanessa Mdee umeshindwa kumbebesha mimba, ameenda kwa Rotimi, ame watoto wawili kwa sasa. Wasema the guy knows how to care a lot about his lovers. Even if you look at his past relationship, alikuwa vizuri hivyo hivyo. Jux anamuelewa sana, inaonekana kwenye upande wa kukea yuko vizuri sana. Sasa Juma anafanyeje sasa jamani, ajichanganye na mafisi mimi siamshukuru hapo ndani au kwanza wote mliopo kwenye mahusiano yenye furaha umbwa nyie. Yaani mimi nateseka na mahusiano yangu afu nyie mna furaha kwa nini? Asema hawezi mkuta Vanessa hata anaongea nini. Asema jamani huyu mwanamke ni mzuri alafu anaonekana anajiheshimu, anampenda pia mwanaume wake. Yaani hicho ndo kinachonifanya mimi nifurahie kapo ya Juma Jux. Yuko vizuri sana na mpenzi wake, wanapendana kweli kweli. Unasema kwamba twende threads. Unasema kwamba kwani Juma anasemaje mwenyewe? Juma anacheza sana na hawa mabinti, si awape tu mimba. Maana inaonekana ni Juma Jux ampe Filipo jamani. Unasema kwamba ila wewe asema mzalie sasa jamani, kama kweli unampenda mzalie mtoto hata mmoja. Kwa hiyo sisi tumelipia viingilio vimekatwa, alafu mwisho wa siku unatuambia kwamba eti ulikuwa unaumwa mwanaume aka postpone show. Nani jina nimeshindwa kusoma kweli tena sio kwa ubaya. Basi kwamba mayatima wa mapenzi tujuane, ambao mnateseka na mapenzi tujuane hapa mara moja. Tujuane mara moja. Mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni fire. Mambo ni fire, mambo ni mengi kweli kweli. Jamani, anapendwa mwenzenu, acheni wivu, acheni wivu. Anapendwa na anapendwa kweli kweli. Mambo ni fire, mambo ni mengi. Acheni wivu kwa Juma Jux, mwenzenu kashapendwa. Wasema Karen pamoja na Juma Jux wamepoa sana. Hii kapo hata sielewi inataka nini. Kapo imepoza kweli kweli, hata sijui wanataka nini, lengo lao ni nini. Maana hata sioni wakiwa na mshamsha. Kapo yenyewe imepoa kama uji wa mgonjwa, wala hamna chochote cha kunishawishi niendelee kuwafuatilia nyie wapuuzi. Kapo gani ya namna hii? Kapo gani ya namna hii? Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote basi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana kama kumehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi. Ciao.